Feisal amewapiga Simba na kitu kizito kwenye magazeti pamoja na mitandaoni. Hiko ndio kichwa cha habari kilichokuwa kikilindima na kuzungumzwa baina ya mashabiki pamoja na wadau na wapenzi wote wa masuala yote ya michezo pamoja na burudani. Kabla hatujaendelea mbele, ni kukumbushe wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, basi gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata habari pamoja na matukio, lakini pia na taarifa zote za burudani na michezo zitakazozidi kuvuma na kuendelea. Sisi tutakusogezea pasi na kukucheleweshea. Basi wewe mdau wetu wa soka ambaye tayari umesha subscribe na kutano notification. Sasa nikiendelea na hili swala la Feisal kuonekana kama anagombewa, yani kugombaniwa baina ya timu mbili. Timu ya kwanza ni Young Africans, timu ambayo imemlea Feisal kwa muda kadhaa na mpaka kipaji chake kufikia pale. Bila shaka Yanga imemfanya Fei kuweza kujipatia umaarufu na kupata wadau pamoja na mashabiki wengi. Licha ya kuwa Feisal aliweza kugombana na kupinzana kidogo na timu ya Young Africans, na hii yote ilitokana na masuala ya kimaslahi, lakini bado Feisal Salum Abdallah moyo wake upo klabuni Yanga. Sasa klabu ya Simba ilionekana pia kumnyapia nyapia mchezaji huyo Feisal Salum Abdallah ambaye mpaka tunapozungumza sasa hivi ana mkataba mzito kule klabuni Azam FC baada tu ya kutimka klabuni Yanga, baada ya kuweza kuzungumzwa kesi yao, basi Feisal maamuzi yake ilikuwa ni kuchukuliwa na klabu ya Azam FC ambayo ndio anaichezea ama anahudumu hapo mpaka sasa hivi. Lakini klabu ya Simba ilionekana kupenyeza madau manono manono kwa mchezaji huyo Feisal Salum Abdallah, lakini bado ilionekana kuwa muda wake Fei wa kutuliza akili na kichwa kurudi katika timu hizi kubwa mbili ulikuwa ni bado. Lakini kwa sasa hivi Feisal Salum Abdallah muda wake ni tayari na kabisa asilimia 90 tunaona Feisal ataenda kudondoka pale alipozoeleka, ni timu yake ambayo aliotoka ambayo si nyingine ni Young Africans. Sasa kwa muda huo kwamba Simba tunaambiwa tayari wameshapenyeza deal nyingi, walishataka kukaa vikao vingi sana na Feisal, lakini Fei ameonekana kama kwa kwepa kwepa hivi klabu ya Simba. Sasa asemaji Ahmed Ally kutokea upande wa Simba, yeye ameweza kufunguka mengi na kudai kwamba ni muda mrefu timu ya Simba Sports Club imekuwa ikimtaka na kumnyapia Feisal kwa sababu wachezaji aina kama Feisal kuangalia kwa mfumo wake anaocheza hasa akapata nafasi nzuri na kuweza kusetiwa formation pale Simba, basi Simba huenda ingekuwa sasa hivi inachuana vilivyo na Yanga, na ndio maana Yanga sasa ili kuona Feisal asiweze kuwaharibia mambo asiende upande wa pili, ndio maana wakaamua kumvuta wao wameamua kuweka majadiliano, kusameheana. Mwisho wa siku Feisal tumeona atatua.